Kwa kufuatilia taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa NACADA Askofu Daktari Stephen Mairori amesema serikali inapanga kujenga vituo vya ukarabati wa tabia katika kaunti zote 47 ili kuokoa vijana kutokana na uraibu wa mihadarati na vileo. Amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha maadili na kusaidia waathiriwa kurejelea maisha yao ya kawaida. Akizungumza mjini Kapsabet, Mairori alipongeza ushirikiano kati ya viongozi wa dini na maafisa wa usalama, akisema kwamba umezaa matunda makubwa katika vita dhidi ya mihadarati, ikiwemo kukamatwa na kuteketezwa kwa dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi bilioni 8.
We will be working with the clergy on how we can do that so that those who are just beginning to use alcohol or drugs can be assisted at an earlier stage.
Kama wachungaji lazima tupigane na mihadarati ili tuweze kuokoa kizazi kijacho.
Naam.